Lakini Sifuna ni mjanja na ni msomi, ndio maana kusoma ni kitu ya maana. Sifuna kwa sababu amesomea law, aliwadanganya wakaenda kujikaranga, yeye akabaki kwa ofisi ya ODM. Malala akaenda. After Malala kutoka huko, kwanza kuna jamaa akajiapisha. Malala akatuma goons, jamaa akapasuliwa kichwa. Ruto akasema wao, umepasua huyo kichwa, naweka Omar kuja pasua yeye kichwa. Malala kununua goons, Ruto akachukua KDF wote wakangoja ofisi. Malala, mimi nataka niambie Malala ni kijana yetu kutoka kule Kakamega, na Malala ako na kiburi, alikuwa anatusi Raila kila wakati, akaambia Raila atahakikisha Nyanza yote iwe mayai, Nyanza yote mayai, yani yellow, mayai ni yellow, mayai ya ndani inakaanga yellow, uniform ya UDA inakaa yellow.
Yani kwa yellow. Yellow. Okanga is a learned person.
Sasa me I'm a learned person bwana. Don't joke with me bwana, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimeshangaa ya kwamba Malala ati anaweza futwa na Ruto kazi. Alafu tumeona Waluhya wengine watatu ati wameita press wana defend Malala ati kwa sababu Malala amewapatia pesa. Bwana Ruto, mimi nataka niambie Malala, mahali Raila Odinga anaingia, Raila Odinga anakaa tu kwake anapiga simu. Alipigia tu Ruto, kamwambia unaona huyo kijana anaitwa Malala, futa yeye kazi. Haikuchukua dakika 10. Ukitaka kujua 2017 wakati Raila alifanya handshake na Uhuru Kenyatta, Rashid Echesa akaanza kumtusitusi. Raila akachukua tu simu akapigia Uhuru Kenyatta, wewe mdosi, nataka huyo kijana wa standard 6 aende nyumbani. Immediately Rashid alikuwa nyumbani. Ndio imefanyika kwa Malala. Sasa Malala hana bendera yoyote. Malala sasa ni mwananchi kama mimi. Yeye ni registered tu member wa UDA, but hana kazi venye mimi ni registered wa ODM, tunafanana. Ananishinda tu kwa sababu ako na pesa kidogo, lakini hiyo pesa kidogo pia mimi niko kwa harakati ya kutafuta. Hata kama ni kuingia kwa Freemason nitaingia. Mr. Speaker, sasa nimeamua kutafuta pesa kwa njia yoyote. And Mr. Speaker, hawa wanasiasa tunawajua. Malala, ngojea wakati wako. Nimeona Malala amesema ati anaenda kotini. Ulidanganya Musalia Mudavadi akavunja chama akaingia UDA. Ile chama ungekikatia nayo makucha imeenda. And Mr. Speaker, na summarize. Leo tumeona kuna mahali imechomeka, lazima Speaker tuongelee hiyo. Hata kama haikuwa kwa mada, lazima ikuwe kwa mada, ikuwe mada ya nne. Kuna mahali imechomeka hapa Nairobi, na mimi nashindwa na hii serikali ya Sakaja, mpaka nyumba zimechomeka zikaisha, ndiyo akaenda akapigwa mawe kama burukenge, amekimbia mbio. Wananchi saa hii hawataki mchezo, na mimi nataka kuambia wananchi, hata hao mabodyguard wa Sakaja mungevunja miguu. Kwa nini mliacha wakaenda na Sakaja? Mungeng'oa kidole ya Sakaja mkono moja, tuweke kwa gunia, tupeleke pale penye wanapelekanga watu wetu huko, inaitwa Kware. Mungechukua mkono ya Sakaja mpeleke Kware, hata watafute mkono huko Mukuru kwa Njenga huko, waende watafutie huko mkono. Ati bodyguard wamefunika, lakini mabodyguard mataikuni wanaonanga moto bwana. Yaani unapigwa tu mawe na huko kwa mdozi umemfunika hivi. Una defend mdozi. Mr. Speaker, mahali Kenya imefika, kila mtu sasa amesema enough is enough. Na mimi nataka nishukuru Mheshimiwa the president incoming 2027 Mr. Babu Owino. Muda akikudanganya Ruto ataenda 20 nilisikia hapo mmoja anasema Ruto anaenda mpaka 20.
Piga siasa yako, mosi ya nini?
Nani, your time is up.
Wacha malize.
Mr. Speaker, acha nimalizie hii point yangu tafadhali.
Ah, hata hiyo si haiko kwa mada, lakini sasa unajua umeruka ruka.
Nimesema hii ya Sakaja kuwe kwa mada.
Hii ya Babu Owino.
Ndio naleta na Babu Owino ndio kinara wa sahi hapa.
Hii ya Babu Owino imetoka wapi? Order, order.
Mnapinga Babu Owino kwa nini?
Ah, no, order.
Who is pinga Babu Owino?
Order, time.
Why can pinga Babu Owino hapa? Babu Owino is a leader in this bunge.
Sawa, sawa.
So Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi.
Nilisikia mtu mwingine akisema ati Ruto anaenda mpaka 2032. Hiyo ni ndoto ya kwake, ataenda apupu kwa choo aote.
Yawa.
Ruto 2027 tunamsafirisha nyumbani sisi kama Gen Z, anaenda nyumbani na tunaweka hapo Babu Owino kwa sababu huyo ni kijana ako na maono na anaona mbele.
Weni Gen
Wewe ukikuja hapa kuota ati Mkenya anakusikia unasema ati kwa sababu Raila ameenda kwa serikali ati sasa atafanya Ruto aende mpaka 2032. Are you normal? Are you normal?
Ng'ani wiye ok ber ga.
Uko sawa kiakili yako ama inafaa uende Mathare upatie kichungi uchote maji ukiweka kwa mtungi?
Ujana anakuanga saa kweli. Ya kwangi sawa.
Hauko sawa ukisema Ruto mpaka 20. Thank you, Mr. Speaker.